Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Na naitwa Victor John Kayombo, mkazi wa Mbinga mjini katika mtaa wa Kiwanjani. Leo hii nimechukua na ninakuja kurudisha fomu katika nafasi ya udiwani katika kata ya Mbinga mjini. Sasa ni kwa nini nimeamua kutia nia? Mimi nikiwa kama mkazi wa hapa, mtoto wa hapa hapa katika kata ya Mbinga mjini, ninayafahamu matatizo yaliyopo toka utoto wangu na changamoto za hii kata, ambapo kwa kweli ilikuwa ni kiu yangu siku moja niweze kusimama na kuwa mtetezi kwa zile kero ambazo naona ni muda mrefu zinashindwa kutatulika. Lakini kubwa, pamoja na yote, najua siwezi kufanya kazi peke yangu bila wakazi wenyewe wa Mbinga mjini. Mojawapo ya sababu ni kuwaunganisha wanambinga mjini kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya Mbinga mjini, kutoa tofauti za makundi ambazo kwa kweli inakuwa ni kero. Sasa hivi umeanza kuibuka makundi mbalimbali kutokana na watu kuwa na hayo makundi. Kwa hiyo naamini kama nikipata nafasi hii nitatoa mfano wa kuwaunganisha wananchi, na katika kuwaunganisha manake hapo itakuwa ni mwanzo wa kuleta maendeleo ya dhati katika mji wa Mbinga. Nashukuru, nafikiri na mwandishi kama ulivyosema kwamba watu wananitambua kama mwalimu lakini pia mtu wa michezo. Swala hilo la michezo sijalizungumzia, lakini ninafahamu kabisa kipaumbele chake ni kipi. Mimi na michezo ni kama samaki na maji. Kwa hiyo kwa kupata nafasi hii, si kwa kutegemea Mbinga mjini peke yake, mpaka kata za nyingine zote za mji wa Mbinga zitegemee mazuri sana, kwa sababu naamini katika michezo tunaweza kuibua vipaji vingi, tukasababisha ajira, licha ya ajira tukajenga afya, na pamoja na hayo tukaleta maendeleo ya dhati, na katika hilo sitakuwa na mzaa. Kwa kweli Mbinga tuna watu wengi, tuna vijana wengi wenye vipaji, lakini hakuna mtu anayeibuka katika kuwasaidia katika swala zima la michezo. Wito wangu katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu watia nia ni wengi, na kama ilivyotamkwa katika mikutano mbalimbali ikianziwa na comrade wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, tushikamane katika kipindi hiki. Hakuna haja ya kulumbana, hakuna haja ya kugombana, tusimame imara, tusubiri pale mchujo atakapokuja. Basi baada ya pale atakayeshika kijiti, na naamini kwamba mimi nitakuwa nishika kijiti, basi tusonge mbele katika kujenga Chama cha Mapinduzi na nchi yetu.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.